Janga la korona licha ya kuwa tishio kwenye afya za watu, lakini pia inaonekana kuwa tishio kwenye sekta nzima ya biashara. Nikiwa Kariakoo jijini Dar es Salaam, tumeongea na wafanyabiashara wa simu na hapa wanasema.
Kwa jina naitwa Isa Saidi, ni mfanyabiashara wa simu. Kiufupi kwamba huu ugonjwa umetuaffect sana kulingana na kwamba kwa sasa hivi Kariakoo ukizingatia movement ya watu hakuna. Umeelewa? Na kama movement ya watu Kariakoo hakuna, ina maana na biashara hakuna. Sasa hivi kama unavyoona hii sasa hivi ni saa 5 inakwenda saa 6. Ina maana itakapofikia mpaka mishale ya saa 7 saa 8, ina maana hakuna mteja tena. Unaelewa? Biashara ya simu sana sana inategemea na movement ya watu. Kwamba mtu anauza mali yake, mtu anafanya biashara sehemu nyingine, kila anachokipata anakuja naye mwenye mahitaji ya simu ananunua. Hivyo yani ndio mzunguko wa biashara. Na si simu tu, hata pia wauza chakula pia wanaathirika vile vile.
Kusema la kweli imeathiri kwa kiasi kikubwa kama ulivyosema wewe, tunategemea bidhaa kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mataifa hayo ambayo tunategemea yakitokea kuna shida kama hiyo, basi bidhaa huku inakuwa ni shida kupatikana. Hilo
Sasa kabla ya corona na baada ya corona, bei imebaki kuwa imesalia kuwa vile vile au imebadilika?
kwa sisi hapa tunaona bei imezidi kwa sababu wale ambao wanatuuzia sisi mizigo wao wanatoa nje kama tulivyoongea awali. Kwa hiyo mizigo sasa kwao haingii, wamebaki na zile stock ambazo walikuwa nazo. Obviously lazima mtu ataongeza bei kwa sababu anajua mzigo ndo unaishiria. Kwa hiyo simu zimepanda bei kwa kiasi kikubwa sana sana.
Baadhi ya maoni ya wafanyabiashara wa simu. Nikuunganishe na mwenzangu Neema Mlai akiwa maeneo ya Ilala atueleze hali ya wafanyabiashara wa huko ipoje.
Asante Zainabu kutoka maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na sasa tupo maeneo ya Ilala katika soko la Karume ambapo wafanyabiashara wametoa maoni yao kuhusiana na athari walizokumbana nazo kibiashara kutokana na ugonjwa wa korona.
Kwa jina naitwa Mama Irene, ni mfanyabiashara wa Karume. Biashara sasa hivi sio nzuri sana kwa sababu madukani biashara zimepanda na sasa hivi wateja hawaingii kwa sababu ya huu ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ukienda dukani biashara zingine kwa hapa hazipatikani. Ndio kuna mzigo ambao tuliagiza ku China lakini mpaka sasa hivi haujafika. Kwa hiyo kwa kibiashara kwa sasa hivi hapa tumeathirika kwa sababu hata wateja hawaji tofauti na mwanzoni. Mwanzoni wateja walikuwa wanaingia, sasa hivi wateja hawaji kutoka majumbani, hata mikoani pia wamekuwa ni wachache, hawaji kuchukua biashara tofauti na zamani.
Mimi kwa jina naitwa Andrew Julius, ni mkazi wa Dar es Salaam na pia ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa Karume Mchikichini. Corona imetuathiri kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wafanyabiashara wengi tumeathirika kulingana kwamba wateja wengi hawaingii na pia mizigo imekuwa ni adimu sana sokoni. Na pia ile iliyopo haitoki kulingana kwamba wateja hawafiki kabisa masokoni na wanaofika ni wachache sana. Kwa sababu wateja wetu ambao tunawategemea ni wale ambao wanasafiri na wanafunzi, ndio wateja wetu wengi ambao wanakuja kutuungisha. Sasa kama shule zimeshafungwa ni kwamba wateja wanafunzi hawawezi kuja kununua bidhaa kwa sababu hawawezi kuzitumia kwa muda huo kwa sababu shule zimeshafungwa. Na pia watu hawasafiri. Kwa hiyo kama hawasafiri ni kwamba hawawezi kuja kununua bidhaa kwa sababu biashara zetu nyingi kama unazoziona ni kwa ajili ya wateja ambao wanasafiri, ndio wateja wetu wakubwa. Lakini pia mizigo mingi haingii kwa sababu mizigo yetu sisi huwa tunaagiza kutoka China.
Kutoka maeneo ya Karume, Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.